Wamedhuru umma kwa sababu ya ule mwelekeo ambao wamechukua. Je, tumlaumu nani katika muktadha huo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nadhani swali hili refu, lakini tulifupishe.
Naam,
Ni kwamba kwanza tumlaumu yeye kwa kuwa amekosa mwelekeo. Yule raia ambaye yamfuata mwanasiasa na mwanasiasa yampeleka siko, kwani ni nani hajui kwamba hili lina manufaa na watu wangu na hili halina manufaa na watu wangu? Tumezungumza hapa kwamba Mfalme Abdulaziz alikuwa akipawa pesa na Waingereza kama mshahara kila mwezi, alikuwa akipawa hizo paundi tulizozitaja hapo nyuma.
naam.
Yeye alikuwa hajui kwamba pesa zile yachukua, lakini zina athari gani kwa wananchi wa Najdi. Alikuwa hajui, yajua mpaka mwisho. Wakati wapokea hizi pesa, daula ya Othmania kama wanavyosema wenyewe Ottoman Empire, walipogundua uhusiano wa Abdulaziz na dola ya Uingereza na kwamba wamshika Abdulaziz ili kuvuruga umoja wa Waislamu, dola ya Ottoman Empire ilimtaka Abdulaziz ashikane na wao, lakini kwa ajili ya maslaha yake alikataa, akabaki amewakataa ndugu zake Waislamu, majirani zake, akaona ashikane na Mwingereza ambaye si Muislamu. La kwanza, hatusemi kwamba asiyekuwa Muislamu hufai kushirikiana naye, hapana, lakini ajua kwamba huyu anakonipeleka ni dhidi ya Waislamu wenzangu, lakini alikubaliana na yeye. Mwisho katika vita vya kumalizwa Ottoman Empire, majeshi ya Mfalme Abdulaziz yalishikana na Waingereza na kupigana na jeshi la daula Uthmania. Twende mbele.
Haya. Swali lingine anauliza huyo ndugu yetu asema, katika hizi mashule kuna shule ambazo huwa wanafunzi wao wanatumia hijabu, metaja hijabu na lakini kuna shule zingine ambazo huwa wanakataa. Sasa auliza kuhusu huu umuhimu wa hijab, kwa sababu katika shule zingine huwa ile hijabu iko, lakini namna ambayo inayovaliwa sivyo vile ambavyo inatakiwa. Utakuta yani ni kijinguo tu kidogo kimewekwa kiasi ya kwamba ule umuhimu wa ile hijabu umekosekana. Sasa auliza kwamba je, ni kitu gani ambacho kwamba labda mwaweza kutueleza kuhusu hii hijab na hizi shule, na baadhi ya shule kama nilivyosikia baadhi, kuna siku ingine nimepata kusikia mwingine akizungumza kwamba baadhi ya wanafunzi wanazitumia zile hijab ambazo zimekwenda chini kufunika miili yao kuficha baadhi ya vitu ambavyo kwamba labda vimepigwa marufuku ndani ya pale shule. Kwa hivyo wameona afadhali waweke kihijabu tu kidogo ili kwa sababu ya kuzuia vitu kama hivi, lakini labda kama uko na chochote ambacho waweza kutueleza umuhimu wa hizi hijab na zile shule ambazo wanakiuka sheria hizi.
Sheikh Adil, fikiri waweza changia habari ya hijab? Naam, nafikiri kwa ufupi kwanza, Hijabu ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu.
Naam, Naam.
Hijabu ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu. Huo ni upande wa dini. Tukija upande wa nchi yetu hii ya Kenya, Kenya ina kipengele katika katiba cha uhuru wa kuabudu. Sasa kama hii hijabu ni ibada kwa mwanamke Muislamu, na katika katiba kuna uhuru wa kuabudu, na katiba hii haimruhusu mwenye dini na ambaye hata yule ambaye hana dini, hata yule ambaye hana dini, si Muislamu si Mkristo, lazima ana mambo yake ya mila ya mhusu. Lakini kipengele hiki cha katiba cha uhuru wa kuabudu kimemkava hata yeye, kwamba ibada yake ile mwida haijaingiliana, haijavunja sharia ya Kenya, anayo haki ya kuitekeleza, na ni lazima serikali impe protection, ni lazima serikali imlinde. Sasa kama kuna uhuru wa kuabudu, kama hijabu ni lazima kwa mwanamke Muislamu, kwa nini shule zingine hata kama ni za binafsi, wewe ambao una shule yako binafsi, ni lazima shule ile uiendeshe kulingana na katiba ya Kenya. Huwezi kujenga skuli uandike walimu kisha upeleke mbuzi wakasome. Lazima upeleke binadamu. Binadamu hawa ndio waliokaviwa na hii katiba, sawa? Sasa wewe unaposimama ukasema Muislamu hafai kuingia na hijabu hapa, ni kwamba yale mambo ya dini mbali, wewe una dini yako, huamini dini ya huyu, lakini utakuwa wewe wavunja katiba. Ni pale sisi tunapokuja kuzungumza tukisema kwamba serikali inawafinya Waislamu, ni katika mambo kama haya, kwa sababu shule yoyote ushafahamu, kama iko Kenya, hata kama imeletwa kutoka Vatican for example, hata kama imeletwa kutoka Cologne au Frankfurt, waliokuja kujenga hapa ni wazungu, lakini wakija hapa ni lazima wasimame na our constitution wafuate, sio? Sasa kama serikali kweli ni kweli, kwa nini hawa ambao wawanyanyasa watoto wa Kiislamu kuingia na hijabu wachague moja katika mawili, wafunge shule kwa sababu wanavunja katiba? Kwa nini serikali inanyamaza? Because wanaonyanyaswa ni Waislamu.
Afwan Sheikh.